Baada ya Harmonize kuweza kuficha kwa kipindi kirefu sana kuhusiana na mahusiano yake yeye baina yake na Sara, mmoja kati ya mahusiano ambayo ilikuwa yanasifika sana na kila mmoja alikuwa anazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize ameweza kufanikisha kukaa kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu akiwa na mrembo huyo Sara. Na ikumbukwe tu kwamba Harmonize aliweza kufunga ndoa. Ile ndoa bwana, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu ilikuwa ni ndoa ya watu wachache sana, na watu wakawa wanazungumza design kama ni ndoa ambayo ilikuwa sio rasmi au vitu kama hivyo, au ilikuwa ni movie fulani hivi na drama za hapa na pale. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram Insta story, Harmonize ameweza kuandika caption ambayo kiukweli imeweza kuzua tena utata huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya stories nyingi ambazo drama pia ambazo alikuwa anazifanya bibie Sara ambaye aliweza kuposti mambo tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize pia yeye ameweza kuandika hivi kupitia Insta story yake, na tunafahamu Harmonize ameshamtambulisha mtoto wake, na hiyo imekuwa story kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akiishi na mwanaye. So Instagram yake bana, kwenye Insta story Harmonize ameandika hivi: "Starting single life today official, just me and Zoo_Konde 2021, let me see." Akaweka emoji fulani hivi, na tunafahamu kwamba mwaka 2021 ni moja kati ya mwaka ambao umekuwa na mafanikio sana kwa kuanza kwa kile ambacho amekuwa akikifanya Harmonize kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Amekuwa akizungumziwa sana na watu wengi wamekuwa wakitamani kufuatilia kile ambacho amekuwa akikifanya kila siku, na Harmonize ameonekana ni mmoja kati ya wasanii ambaye ame make headline sana kwa kipindi kifupi hiki cha mwezi huu wa kwanza. So ameweza kutangaza officially kwamba yeye kwa sasa yuko single, ni yeye na mwanaye tu ambaye ni Zuu. Kwa hiyo tutegemee kuona tena trending ya mahusiano mengine ya Harmonize, kwa sababu tulitrend na mahusiano ambayo yalikuwa ni ya Kajala, lakini inaonekana ilikuwa sio official na mambo yakawa yameenda sana kasi na ilikuwa imetrendi sana, na watu wengi wakawa wanazungumza na kusema kwamba huenda Kajala na Harmonize wakawa wana date na vitu kama hivyo, na kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. And of course sasa hizi tunaona tena Harmonize ameweza kuannounce kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba yeye yuko single. Hii ni official kabisa, kwa sababu atakuwa na mtoto wake tu, yani ni yeye na Zuu ambaye ni mwanaye kwa sasa amekuwa akipewa shavu kubwa sana. Ni kusogezea story ambayo jana ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo Zuu alienda kumpokea Harmonize pale airport na vitu kama hivyo, lakini hii pia imekuwa kubwa sana jinsi ambavyo watu wameweza kuichukua na watu ambavyo wameweza kuizungumza. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana, Harmonize amekuwa akiishi na Sara, Harmonize jinsi ambavyo alikuwa anaendeleza mahusiano yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza pia mashabiki wengi sana kuonyesha kwamba ni wazi Harmonize kwa sasa yuko single na hayuko kwenye mahusiano. So officially ni kwamba Harmonize na Sara walishavunja mahusiano yao, na kama unakumbuka Harmonize alikuwa hajatangaza sehemu yoyote ile kwamba yeye na Sara hawako kwenye mahusiano, ila Sara alikuwa tayari alishazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja yeye na Harmonize. So kwa caption hii na hii post ambayo ameweza kuiposti Harmonize, ni wazi shahiri kabisa kwamba kwa sasa mtu mzima Konde Boy yuko single na hayuko tena kwenye mahusiano, ni yeye na Zuu ambaye ni mwanaye. So ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea ku make headline huko kwenye mitandao ya kijamii. And of course nafahamu kwamba watu wengi wanatamani kufahamu kile ambacho kitatokea baada ya hii post ambayo ameweza kuiposti kupitia Insta story yake. Kubwa ni wewe kubaki na sisi kwa sababu utaendelea kupata update, lakini pia tunasubiri kwa hamu nilikusogezea pia story ambayo inamuonyesha mwanadada Angela ambaye ameweza kutua pale Konde Gang HQ na kwa ajili tu ya kuweza kufanya maajabu. Tunafahamu Harmonize aliweza kutangaza na yeye ameonekana ku appreciate na kukubali kipaji cha huyo Angela. And of course kama ulimesi kuona basi utaona hapa pia tutakusogezea hiyo video ambayo kiukweli imeendelea ku make headline na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.
Nikasema kwamba kupitia hapo, kuanzia hapo na vitu vingine vitaendelea. Lakini bahati nzuri meneja wangu mimi ni doctor, anaitwa Dr. Jembe, yangu mwingine anaitwa Jembe. Yeye nilimshirikisha pia, akasema no, no, hili tatizo lake bado linatibika kabisa. Ni doctor, tukilifuatilia tunatibika. Ikishindikana basi hata India hata wapi, lakini ni swala ambalo linawezekana kabisa. Kwa mimi Nikasema basi nimuite, lakini pia nikamwagiza Mabuyu kwamba atakapokuja basi aje na yeye mzazi wake ili uwe unaelewa kinachoendelea. Hilo ndo swala kubwa au ndo lengo kuu la kumuita dada yetu hapa Anjella.
Majirani waliona ile rusha. Baadaye na yeye akanipigia kwamba kuna taarifa ambazo zimekuja kwamba Konde kaniona. Basi nikamwambia kama Konde kakuona, lakini sidhani, pengine amekuona tu kwa mtazamo tofauti, lakini amekuona kutokana na tatizo lako jinsi lilivyo. Ikabidi tujue jinsi ya kufanya, yani uende pengine kwa sababu umeitwa na haoni, kwa sababu anaweza kawa anakuona, kwa sababu kuna watu wengine vile vile walikuwa wanamuona, lakini wakawa wanatumia sauti yake. Kwa hiyo wanatumia sauti yake wanapeleka nje, alafu anasimama mtu, yani anasimama alafu anakuwa anaonekana ndio anakuwa anaimba, lakini sio.
Anakuwa na muonekano mwingine. Ndio kaimba yeye.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba ndio tukawa tuna ugomvi naye, nikamwambia hapana, subiri kwanza utibiwe, Mungu atafanya miujiza, utapona, alafu baadaye tutaendelea na muziki. Akasema hapana baba, mimi ndoto yangu naona mpaka itimie tu hivi hivi jinsi nilivyo, kwa sababu ninajiamini, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuimba. Na ni kweli akiimba unaona kabisa kwamba Angel ana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini tatizo ikawa kwenye muonekano ule. Sasa unafanyeje kazi muonekano jinsi ulivyo? Kwa hiyo nikawa namzuia kwamba kweli aling'ang'ania akakataa kabisa, akasema kwamba baba hapana. Mimi tukawa tunagombana naye sana sana sana, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Akasema baba, mimi nataka kuimba muziki kwa sababu naona ndoto yangu itatimia kupitia muziki, pasipo kujua kwamba ni wapi atachomokea, lakini hivyo. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zako, basi nikamwambia kwamba taarifa kwamba twende, au taarifa kwamba tuonane. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia sasa ndoto yako inakwenda kutimia kama amekuita Konde. Pengine huwezi kujua kwamba anataka kusema nini, twende tukamsikilize tuone kwamba inakuwaje. Kwa kweli mimi mwenyewe pamoja na familia tulifurahi sana, tulifarijika sana. Nikamruhusu kwa moyo mmoja, nikamwambia haina shida, twende, moyoni kabisa. Ndio tukaja, ndio ujio huu sasa.
Kweli mimi pamoja na wenzangu, mimi nilikuwa niko safari na mwaka unapoanza lazima msanii uanze na serious project. Inamaanisha kwamba naenda kuwekeza nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba wimbo unakuwa ni kwanza. Mimi mwenyewe nimekaa nimeona kabisa wimbo ni mzuri, lakini nikaona kabisa nahitaji sauti ya msichana ili wimbo uweze kuwa mzuri zaidi. Kwa nilivyosikia sauti ya Anjella anavyoimba, naona kabisa kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa kuonyesha ushirikiano yeye pamoja na wewe mzee, kumleta hapa na kama ingekuwa ni mtu ambaye kashazoea makamera makamera, basi ningemwambia kijana B-boy hapo awashe mtambo tuendelee na kazi. Umeona, lakini kama ikishindikana basi haina shida, hata kesho atarekodi au anakurekodi leo leo mama.
Anaweza kusema kwamba uende uje kesho, alafu mambo yakabadilika, bora hapa.
Basi haina shida.
Daktari.
Anjella, karibu sana, usiwe na wasiwasi mama. Mimi kutoka moyoni na viongozi na wasanii wenzangu wote tumependa ulichokifanya na kabisa lazima tufanye kazi, na kuanzia hapo huwezi jua kitu gani kitatokea. Mungu ana makusudi yake. Mungu alikumbuka amekupa tatizo, amekupa na kipaji na makusudi yake, anajua kabisa kwamba itafika wakati. Sisi hapa sio matajiri, sio kwamba labda tunaenda kukubadilishia maisha yako, tutakununulia majumba kesho sio nini, no, hapana. Naamini kabisa kupitia umaarufu mdogo ambao tulionao, basi inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kukufungulia milango mingine. Huenda kama viongozi watavutiwa wakisema bana, dada bana anajua kuimba bana, tumsaini. Never know viongozi wetu. Lakini akisema bana tufanye naye tuimbe kwa sababu anajua kuimba, basi huenda kupitia wimbo utakaoimba na wewe kwa kusaidia kwa kufungulia milango mingine watu wengine pia wafanye wakuone. So jisikie huru, karibu sana nyumbani. Hawa ni marafiki zako sasa hivi. Kwa huru.
Uko na lolote labda? Lakini bwana anacheka eti.
Ibra mjinga.
Anasemaje Ibra?